Mambo vipi mtazamaji wa Njaro TV? Bwana, ni kwa hisani kubwa ya Mponjoli English Medium. Ni shule moja tu ambayo inaendelea kufanya vizuri kwenye malezi ya watoto, lakini pia kutoa elimu bora kwa watoto wadogo. Kama jinsi ambavyo unaona, pia unaweza kumchukua mtoto wako ukampeleka Mponjoli English Medium kwa ajili ya kupata elimu bora. Sasa hisani hii leo imeweza kutufikisha hapa Kisedeti, kituo cha kulelea watoto yatima, kwa lengo moja tu, kuwapa furaha, lakini pia kuenjoy nao chakula cha mchana kwa siku ya leo, lakini pia kwa vyovyote vile ambavyo wamebarikiwa Mponjoli English Medium wameweza kuja navyo kwa ajili ya kusapoti kwa namna moja au nyingine. Lakini pia wewe mtazamaji wa Njaro TV unaweza kusapoti huku Kisedeti, kituo cha kulelea watoto yatima. Magozi popote utakapomuona ujue anapeperusha vyema bendera ya Njaro TV. Usitoke. Mtazamaji wa Njaro TV, nipo na mkurugenzi wa Mponjoli English Medium ambaye tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu kwa ajili ya kufahamu ujio wake hapa Kisedeti, kituo cha kulelea watoto yatima. Hongera na pole kwa safari.
Asante, nashukuru Mungu.
Tunatamani kufahamu majina yako, lakini pia nyadhifa yako ulionayo.
Okay. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naomba tukushikie. Mic nikushikie. Yes.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika mahali hapa na ametupa nafasi na uhai. Lakini kwa majina naitwa Mponjoli Dickson, mkurugenzi wa Mponjoli English Medium School. Tumekuja hapa Kisedeti. Hapa ni kituo cha watoto wenye mahitaji maalum hapa Chigongwe, na sisi tupo kata ya Nala, Dodoma. Kwa hii ni kata ya jirani yetu, wanasema charity start at home. Lakini tumeongozwa na maneno ya Mungu katika Biblia, Yakobo 1:27, ambayo ningependa kunukuu. Yeah. Yakobo 1:27 inasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa na sisi kama Mponjoli na kama jina letu lilivyo, maana Mponjoli maana yake ni Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye utoshelevu. Kwa hiyo tumeona na sisi tuje tushiriki na wenzetu kama maandiko yanavyotuagiza. Asante sana.
Mazingira ambayo shule inapatikana, pengine watazamaji wa Njaro TV waweze kufahamu wanapohitaji pengine kuja kuwaleta watoto wao, wajue location, lakini pia mazingira ya shule jinsi yalivyo.
Ya shule yetu ipo mkoa wa Dodoma, Dodoma jiji, kata ya Nala, mtaa wa Nara, ni karibu kilomita 11 toka City Center Dodoma, lakini ni barabara ya Singida Road. Ukikaribia ipo karibu kabisa na Mzani Way Bridge hapa Nala. Ukifika pale ukiulizia mtu yoyote yule Mponjoli English Medium iko wapi, watakuonyesha. Karibu sana.
Asante sana. Kingine tumeona umekuja na watoto hapa Kisedeti. Lengo lilikuwa ni lipi?
Yeah. Kwa sisi hapa umesikia juzi waziri mkuu anasema watoto hizi shule zetu za English Medium wanasoma, lakini naibu waziri mkuu anasema unakuta hawezi kuassociate na jamii, hawezi kuinteract, wao kila kitu wanafanyiwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kujua kuna maisha mengine nje ya wale wazazi, kwamba anachukua siku basi anarudi, lakini unawafundisha watoto namna ya kutoa, giving. Inaanzia mapema katika utoto, unamfundisha namna ya kutoa sadaka, kujifunza kuwaonea huruma wenzie, na hii ndio jamii ya kesho. Hawa ndio mababa wa kesho, ndio mamama wa kesho. Tusipoandaa leo, tutakuta tuna jamii ambayo haina upendo. Kwa hiyo tunajaribu, lengo kubwa ni kuwafundisha watoto upendo kwa watoto wenzao.
Kwa baadhi ya vitu ambavyo mmekuja navyo kwa ajili ya kuunga mkono kwenye masuala mazima ya chakula, sabuni na vitu vingine, vyote vimetoka kwenye kabineti ya ofisi ya kwamba ni shuleni au na watoto pia Wazazi wameweza kuwasupport?
Ya, kiukweli sisi tunashukuru kama uongozi wa shule. Kuna vitu vingine tumetoa kama shule, lakini tuliomba wazazi pia kwamba jitahidi kumshirikisha mtoto chochote kile. Kwa wengi wamerespondi, wamekuwa ni wamekutoa ushirikiano, kwa wamewapa watoto kwamba kuonyesha ile hali ya kwamba wanajali. Na ndio tamani yetu, ndio maana tunasema education for innovation.
Okay. Hiyo ndo kauli mbiu ya shule.
Kauli mbiu ya shule.
Asante sana. Neno lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Njaro TV, lakini pia na wazazi ambao wamewaunga mkono watoto.
Kwanza kabisa nawashukuru wazazi ambao wanatunga mkono na wanaendelea kutunga mkono na wamekuwa mabalozi wazuri kwa shule yetu. Watoto wengi tulionao sisi ni wazazi wamekuwa mabalozi kwa ndugu zao na majirani, lakini pia tunashukuru kwa kuwaruhusu watoto waje hapa na kuwapa chochote kile. Lakini tunashukuru pia kwa namna wanapotupa ushirikiano na jamii yetu kwa ujumla iliyotuzunguka pale Nala. Tunawakaribisha watu wengine, tunafundisha sio tu elimu, tunafundisha maarifa na elimu. Kuna tofauti kubwa kati ya elimu na maarifa. Kwa sisi lengo letu hatutaki kumpa tu elimu mtoto, tunataka kumpa na maarifa ili aweze kusurvive katika dunia ya leo. Ndio maana tunasema education for innovation. Yes.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Njaro TV, baada ya kuzungumza na mkurugenzi wa Mponjoli English Medium, tutakwenda kuzungumza na madam ambaye anahusika na kwenye masuala mazima ya kuwafundisha na kuwalea watoto pale shuleni. Twende tumsikilize kwa machache tuweze kufahamu kuhusiana na masuala mazima ya Mponjoli English Medium. Madam, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mimi naitwa Magozi, unaitwa nani?
Naitwa Madam Greta.
Madam Greta, ukizungumza huku unatizama kamera inakuwa njema zaidi. Tunataka kufahamu kidogo kuhusu malezi ya watoto pale shuleni. Unaweza ukatuambia?
Ya, kuhusu malezi, sisi ndo walimu tunaowalea wale watoto. Tunalea watoto kuanzia mwaka mmoja na nusu mpaka na kuendelea. Ya.
Namna gani ambavyo mnatumia mbinu za kuwalea hawa watoto wanapokuwa kwenye mazingira ya shule?
Okay. Mbinu tunazotumia kulea hawa watoto. Hawa watoto kwanza wanahitaji upendo. Wanahitaji upendo mwingi. Watoto ukiwapenda tu hata wenyewe wanaonyesha tabia nzuri. Pia tunawafundisha, wanajifunza kupitia michezo, kupitia cooperation, kwamba wakicooperate na wengine wanajifunza vitu kama hivyo.
Okay. Leo ni siku ambayo sio ya shule ya kikawaida, lakini mmeweza kuwa manage na kuja nao, kuna wanatokea kwenye mazingira ya nyumbani. Hakukuwa na ugumu wowote kuwachukua na kuja nao huku Kisedeti?
Ugumu haukuwepo kwa sababu tulishazoea na ni utaratibu wetu kufuata watoto nyumbani. Tunawaleta shuleni, kwa hiyo hakukuwa na ugumu wowote, ni kitu ambacho tulishakizoea.
Usafiri ambao mnaotumia ni wa shule au mlikodi?
Ni usafiri wa shule, tuna school bus.
Okay. Mazingira ya shule sasa pale tuweze kuyafahamu, lakini pia kwa ambao watatamani kuwaleta watoto wajue kwamba wanawapeleka sehemu sahihi.
Okay. Shule yetu inapatikana Nala, ni Nala, tupo karibu na kanisa la TAG.
Okay.
Yes.
Sawa. Neno lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Njaro TV?
Nawakaribisha sana shuleni kwetu. Shule yetu inaitwa Father Mponjoli Pre and Primary School. Kama nilivyoielezea kwamba ipo Nala, tunawakaribisha sana. Tumejikita katika kuwalea watoto, pia kuwafundisha vitu mbalimbali ambavyo vitawasaidia katika maisha yao ya baadaye.
Asante sana.
Asante.
Education for Innovation. Bwana, Education for Innovation ndio school motto kutoka Father Mponjoli English Medium. Ukitaka kuwapeleka watoto wako shule bora kwa ajili ya malezi na elimu nzuri ni Father Mponjoli English Medium. Sasa wacheki kupitia nambari zao za simu ambazo zinapita kwenye screen yako. Na mimi nakushukuru kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia. Kama jinsi ambavyo unaona hapa mbele yangu kuna watoto, naendelea kukukumbusha kwamba shule pekee ambayo inatoa elimu bora na malezi kwa watoto ni Mponjoli English Medium. Sasa mimi mpaka hapa sina la ziada zaidi tu ya kukushukuru na kuendelea kukuomba usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok, bila kusahau YouTube. Mimi naitwa Magozi, ukifika pale Instagram unaweza ukanifollow na utakuwa umefanya jambo jema sana. Ukisearch Magozi_TZ unakuwa umetisha kinoma noma.